Kumtambulisha kwa upya mwanamke ambaye ndo sababu ya jioni yetu, mwanamke ambaye neno lake halidondoki, mwanamke ambaye ndiye sababu mume wake kutambulika malangoni, mwanamke ambaye apendwaye na Bwana na kuaminiwa na vizazi, mwanamke wa kiwango, mwanamke anayeishi neno, mwanamke wa makamio, mwanamke wa imani, mwanamke mfano wa kuigwa.
We are here to present the extraordinary, remarkable, outstanding, amazing, uncommon, peculiar, unique, phenomenal, spectacular, stunning, incredible, rare woman of God who is the reason of our gathering today.
Mwanamke mfano na kielelezo katika neno, matendo na usemi. Mwanamke mfano shujaa na jasiri kama simba. Mwanamke ambaye akiunguruma mbingu zinaitikia na kuzimu kutishika. Mwanamke asiyeshindwa jambo lolote, maana anaweza mambo yote katika yeye amtiaye nguvu. Mwanamke ajuaye kukumbatia, mwanamke ajuaye kutunza siri, mwanamke anayejua kuonya, kukemea, kurejesha kwa upendo. Mwanamke mtumishi asiyependa ugomvi wala mashindano. Wanawake humuita kielelezo.
The woman whose name resonates, the woman who is the catalyst for husband's recognition in the city, the woman who is cherished by God and trusted through generations, a woman of high stirring, a woman who embodies the word, a woman of principles and integrity, a woman of resilience, a woman of faith, a woman to be emulated, a woman who is example and a role model in words, deeds, and expressions, a woman who is a hero and a brave like a lion, a woman who when she rolls, the heaven responds and the hell trembles. A woman who cannot be defeated in anything because she can do all things through Christ who strengthens her. A woman who knows how to embrace. A woman who knows how to keep secrets. A woman who knows how to correct, rebuke, and restore with love. A servant woman who does not love conflicts or competition. Women call her role model, one who is not despised in multitude because her speech, love, actions, and words truly represents her well.
Mama, umeyashinda mengi na kupigana vita kwa ajili ya wengi. Umekuwa mchungaji ukusanyaye kushirikiana na mchungaji mwema wa Yesu Kristo na rafiki mpenzi Roho Mtakatifu. Mama, umetuficha wengi kwenye makamo ya adui na umepigana vita zetu za sirini. Mungu amekutumia kuamsha vipawa, vipaji, ndoa, huduma na vile vilivyoonekana kufa kuishi. Neno ni maisha kwako, kuishi neno ni hadhi kwako. Roho Mtakatifu wako kipenzi, Kristo ni vazi lako la heshima. Bwana amekuvisha heshima na utukufu, nasi mama twakushangilia.
Mama, you have overcome much and fought battles for the sake of many. You have been a shepherd, gathering while working with Good Shepherd, Jesus Christ, and the beloved friend, the Holy Spirit. Mama, you have hidden us from the traps of the enemy. You have fought our battles. God used you to awaken gifts, talents, marriage, and ministries, and those things that were dead have come back to life. The Word is your life. Living the Word is your honor. The Holy Spirit is your beloved, and Christ is your garment of honor. The Lord has clothed you with honor and glory, and we celebrate you.
Mama, wewe ni mboni ya jicho la Mungu. Umevikwa kilemba cha sifa, heshima, mafuta ya shangwe yanatiririka ndani yako. Umetupa mabinti kipindi mubashara cha kutazama na kujifunza kwa vitendo. Umewapa wamama dira ya kuishi kwa utulivu, kwa hekima katika ndoa na familia zao na utumishi kwa ujumla. Siku hii ni yetu kukutana na majibu ambayo Mungu ameachilia ndani yako, lakini zaidi ya yote kuonyesha mioyo yetu ya shukrani kwa Mungu kwa ajili yako.
Mama, you are the apple of God's eye, Adorned with a crown of praise and honor. The oil of joy flows with you. You have given us daughters, Binti Raha, with a live session to watch, listen, and learn practically. You have given us women guidance on how to live peacefully with wisdom in our marriages and families and in service overall. This day is ours to encounter the answers that God has released within you, but more than anything, to show our hearts of gratitude to God for you.
Pongezi zetu za dhati kwako baba, simba mzee aliyekwepa mishale mingi. Mwanamume unajua nini maana ya kuwa mwanamume? Mume, baba, kiongozi bora. Mwanaume unajua kutunza mke, mwanaume mwajibikaji, uliyekubali kukaa, kula neno na kuishi na kumpenda mama kama Kristo. Kwa namna mama amekuwa kielelezo, kwa namna umekuwa kielelezo cha mama kujifunza upendo. Baba, umejua kutunza. Baba, tunakupa pongezi.
Our heartfelt congratulations to you, Daddy, the lion who has dodged many arrows, a man who understands the true meaning of being a man, a husband, a father, and an excellent leader, a man who knows how to care for his wife, a responsible man who has chosen to sit down, feed on the word, live it, and love our mama as Christ did. In this way, you have been a role model for mama to learn love. Daddy, you know how to care, and we congratulate you.
Baba, ni kweli tunamshangilia mama leo, ila hatuwezi kumtaja mama bila baba. Ni kweli tunamuona Joshua akitumika kufikisha wana wa Israeli Kanani, lakini ukweli utabaki kwamba alikuwepo Musa aliyemfunza na kumfundisha Joshua mikono kupigana vita. Mama asingekuwa mama kama asingepata nafasi ya kujua na kuwa kama hivi alivyo. Kama usingemfunza utumishi kwa vitendo, anatumika kwa uhuru kwa sababu wewe umekuwa mwanaume jasiri, shujaa, usiye na wivu wala usiyejiona duni. Mafanikio yako umesherehekea sirini na hadharani, tumeyaona. Hatuna cha kusema zaidi ya kusema baba asante kwa kumruhusu mama kuwa Mama Lilian Ndegi. Baba, tunashukuru kwa kumpenda mama, kukubali kushiriki nasi usiku huu wa leo.
Daddy, it's true that we are celebrating Mama today, but we cannot mention her without mentioning you, Daddy. It is true we see Joshua leading the children of Israel to Canaan, but the truth remains that there was Moses who taught and trained Joshua's hands for battle. Mama wouldn't be who she is today if you hadn't given her the space to learn and become who she is. If you hadn't taught her service through practical actions, she serves freely because of you, a brave man, a fearless hero with no jealousy or inferiority. You have celebrated her success privately, and we have seen it publicly. We have nothing more to say but thank you, Daddy, for allowing Mama to be the strong woman she is. Daddy, we are grateful for loving Mama and joining us today in celebration. We want you to know that we recognize and we appreciate and respect your presence. We understand you, we trust you, and we know that God thought of us when He created you. He thought of many when He placed the idea of marriage in your heart in such a way that you chose wisely. You have a good eye. Thank you. Know that whatever Lilian Ndegi is mentioned, that Onesmo Ndegi will be praised at the gates, because there is no Lilian Ndegi without Onesmo Nyakura Ndegi.
Tunapenda ujue na kutambua tunaheshimu uwepo wako, tunakuelewa, tunakuamini. Tunajua Mungu alitufikiria wengi alipotuumba, alifikiria wengi alipoweka wazo la ndoa moyoni mwako, kwa namna ukachagua vyema. Baba, una jicho zuri, asante. Tambua popote utakapotajwa Lilian Ndegi, jua Baba Onesmo Ndegi atasifika katika malango. Kwa maana hakuna Lilian Ndegi kama hakuna Onesmo Nyakura Ndegi.
We would also be ungrateful not to acknowledge that Mama is a good mother. But we must also mention her biological children. We say thank you to all her biological children for allowing us to share your mother with the church. It is not easy to share a parent with the church, so thank you for allowing Mama to serve. Thank you for letting her be a woman of example. Your presence has contributed to her living rightly, allowing all of us to see her as a true example. Thank you so much, and may Almighty God fill you with good things.
Pia tutakuwa wanyimifu wa fadhili kusema mama ni mama mzuri kama tutagusa watoto wa kimwili. Tunasema asante kwa watoto wote wa kimwili kwa kukubali kushiriki mama pamoja na kanisa. Sio rahisi kushiriki mzazi na kanisa. Asanteni kwa kumruhusu mama kutumika. Asanteni kwa kumruhusu mama kuwa mwanamke wa mfano. Uwepo wenu umechangia kuishi kwa usahihi ili sote tuweze kuona mfano halisi. Asante na Mungu awajaze yaliyo mema.
To you, the participants of this night, a historic night, a night filled with memories, a night when the heavens open, a night of divine connection. I urge you not to take this night as ordinary or just a routine, but as a night where you decide and determine to see God through his servant. The preparation of the heart belongs to a man, but the answer of the tongue comes from the Lord, which he has placed in the heart of our mother. You are not here to listen to Lilian Ndegi. I urge you to change your perspective and realize that you have come to encounter the word of God, which he has released through his servant, our mama, Lilian Ndegi, whom God has prepared for you. She has fought battles that you did not have to fight. God has placed her before you as a leader to guide your way. Be determined to see God.
Kwako wewe mshiriki wa usiku huu, usiku wa kihistoria, usiku uliojaa kumbukumbu, usiku ambao mbingu ziko wazi, usiku wa muunganiko wa kiungu. Na kusihi usichukulie usiku huu kama kawaida au mazoea, bali ni usiku ambao amua na ukamia kumuona Mungu kupitia mtumishi wake. Maandalio ya moyo ni ya mtu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana ambalo amekwisha kuachilia ndani ya mama yetu. Hauji hapa kumuona Lilian Ndegi na kusibadili mtazamo na kuona umekuja kukutana na Mungu kupitia mtumishi wake mama yetu Lilian Ndegi, ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako. Amepigana vita ambazo huhitaji kupigana. Mungu ameweka mbele yako kama kiongozi kuongoza njia. Kamia kumuona Mungu.
Prepare to receive the word, to receive answers. Give all your undivided attention when she opens her mouth. Listen carefully, like someone crying out in the wilderness for you. Look at her as a messenger carrying answers to your questions. This is a historical night occurring only once a year. What are you expecting? You will receive according to how open your heart is. This is called heart to heart. Today is the day. And those who say tomorrow are liars, as elders said, be determined, set your heart ready that no matter what happens, you will not leave here without receiving answers, grace, strength, and everything God has released into the heart of our mama. I will not let go of the hem of the garment until I have received it. If Mama says the heavens are open, know with absolute certainty that the heavens are open and the Holy Spirit is ready to minister to you. It is a gathering that opens and happens only once a year.
Kamia kupokea neno, kamia kupokea jibu. Toa umakini wako wote usiogawanyika. Muda atakapofunua kinywa chake, sikiliza kwa umakini. Kama mtu aliaye jangwani, kama mtu aliaye nyikani kwa ajili yako, mtazame kama mjumbe aliyobeba majibu ya maswali yako. Na ni usiku wa kihistoria unaotokea mara moja kwa mwaka. Je, unatarajia nini? Utapokea kwa kadri ya moyo wako ulivyouacha wazi. Hii inaitwa moyo kwa moyo. Leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo, wahenga walisema. Pania uweke moyo wako tayari kwamba lolote na liwe, lolote liwalo na liwe, ila sitoki hapa bila kutoka na majibu, neema, nguvu na yote ambayo Mungu ameachilia moyoni mwa mama yetu kwa ajili yako. Sitaacha pindo la vazi mpaka nimepokea. Mama akisema mbingu iko wazi, jua kwa uhakika mbingu iko wazi na Roho Mtakatifu yuko tayari kukuhudumia.
In conclusion, though not the end, Mama, you are beautiful. And your beauty is not defined by your appearance. Your beauty is reflected by who you are on the inside. Your ability to open your mouth with wisdom, your conduct, the Word of God within you, and your sincere fellowship with the Holy Spirit. You are beautiful in how you take care of yourself, in your modesty. You are beautiful when you smile, in your calmness, and the way you have impacted the lives of thousands.
Kwa kumaliza, japo sio hitimisho, mama, wewe ni mrembo na urembo wako hautafasiriwi kwa muonekano wako. Urembo wako unatafasiriwa jinsi ulivyo ndani, ule uwezo wako wa kufumbua kinywa chako kwa hekima, mwenendo wako na neno la Mungu ndani yako, ule ushirika wa dhati na Roho Mtakatifu na neno la Mungu ndani yako na ule ushirika wa dhati na Roho Mtakatifu. Wewe ni mrembo kwa kujitunza na kujistiri. Wewe ni mrembo kwa tabasamu, mtulivu, raha na vile ulivyoathiri maisha ya maelfu elfu.
And in specialty, we want to acknowledge and honor the visionary for divine connection. We appreciate this divine thought. We connect with grateful hearts. Thank you, Pastor Margaret, for giving us this opportunity to honor who deserves to be honored. You are indeed an amazing woman of God.
Kwa kipekee tunapenda kumshukuru na kumtambua Pastor Margaret Matamwe kwa kuona vyema maono haya ya mbingu, ya kimbingu, yenye muunganiko wa kimbingu na yenye heshima yaliyojaa umaana. Ametuonesha nini maana ya kumheshimu anayestahili heshima, na pia ametupa nafasi ya kushiriki.
Mama Lilian Ndegi, we salute you, and this is Divine Connection 2024.
Amani, Bwana Yesu asifiwe. Hongera Apostle Lilian Ndegi. Waswahili wanasema ninakumind. Mimi nakumind sana. Na ni kweli unastahili kuitwa Apostle Lilian Ndegi. Hebu tumpe Mungu makofi kwa ajili yake. Tunasubiri mtu ameshaondoka, alafu tunaanza kusema jamani alikuwa hivi, alikuwa hivi. Lakini tukisema akiwepo, naamini leo ametiwa nguvu, anapokea tena maono mapya. Mtumishi wa Mungu, hao mabinti walivyokuwa hapa juu wanazungumza, nikakufananisha na Debora. Hakika wewe ni Debora. Maanake walipokuwa naeleza ni mama anayefungua kinywa chake kwa hekima, nikaona huyu ni kama Debora. Maanake Debora asingekuwa na hekima, Mungu asingemchagua awe mwamuzi. Maanake watu wanaume na wanawake walitoka wakaenda kwenye malango, kwenye mti wa Debora, na wakasema waamua watu. Lakini wakasema ni we mama jasiri, na nakubaliana. Maanake mara ya mwisho nimeshangaa nilipokuja leo, nikasema kuna mambo mapya. Nikasema kama ni mama wa imani, ni kweli mama wa imani. Nikakufananisha na Debora. Yani wewe ni, nikasema ni prophetess na mtume na mchungaji. Kwa maana Debora alikuwa pia prophetess. Kwa maana ndiye aliyesikia kutoka kwa Mungu akamwambia Baraka, njoo, nimesikia kutoka kwa Mungu. Alafu Baraka akasita sita, akasema siwezi kwenda. Akasema basi mimi nitakwenda pamoja na wewe. Naamini hao watoto walivyokuwa wanazungumza, nikiangalia na umati huu, naamini kuna mahali watu waliweza kusita, lakini ukasema mimi nitakwenda na nyie. Mungu akubariki, Na sisi tunasubiri hiyo divine connection. Asante.
Amen. Wow, wow, wow. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amen. Asante. Mpigie Bwana makofi.
Awali ya yote namshukuru Roho Mtakatifu kwa sababu kama sio yeye mimi na wewe tusingekuwepo hapa. Haleluya. Pili, kwa kipekee kabisa na kila sababu ya kumshukuru ambaye ni ubavu wangu, mume wangu, kwa kuniruhusu pia kuwepo hapa. Si ni kweli? Amen. Tunaambia kama wanawake tuheshimu zile nafasi ndogo ndogo tunazozipewa. Tatu, nichukue nafasi kumshukuru baba wa hii nyumba Apostle Onesmo Ndegi on his absence. Najua yuko somewhere, lakini baba tunatambua wimbo wako na tunashukuru sana kwa hili linaloendelea hapa. Nimeambiwa niseme kitu kidogo. Mimi nimemfahamu Apostle Lilian Ndegi miaka kadhaa iliyopita, na niseme kwamba kama wanawake huwa tunakutana na wanawake. Bwana asifiwe. Ni mimi nimekutana na zaidi ya mwanamke. Walichokuwa wanaongea mabinti hapa kwangu mimi hakikuwa kinanishangaza, kwa sababu ni namna ambavyo kila siku nimekuwa na mtafsiri Lilian Ndegi. Apostle Lilian Ndegi, athani unafahamu. Nasema katika maisha kuna watu Mungu anakutanisha nao hata kama huna mahusiano yao na karibu na wao, lakini unajikuta kila mara unakuta unakaa chini ya kile ambacho wanakiishi. Apostle Lilian Ndegi ni mwanamke ambaye mimi binafsi nadhani, sisemi kwa sababu niko hapo kuwafurahisha, lakini nimekuwa namwambia wazi wazi, sema wazi wazi kwamba Apostle Lilian, wewe ni mwanamke wa kipekee ambaye mimi kila siku najivunia kuwa karibu na wewe. Watu wote sio lazima, lakini wako wale ambao unajikuta tu unajilazimisha kuwa karibu nao. Kwa siku ya leo ambayo inaitwa Divine Connection, mimi niseme, mimi binafsi I'm officially connecting to you in the name of Jesus. Kwamba siichukuli kama ni siku tu nimealikwa hapa, na ichukulia ni siku ambayo mbingu inaniungamanisha rasmi na Lilian Ndegi kwa kuishi kile ambacho yeye amekuwa akiishi. Kumalizia niseme kwamba haitoshi kuwa tu mwanamke, haitoshi tu kuwa mke wa mtumishi, lakini inatosha pale unapoweza kuishi kile ambacho umekuwa unakihubiri. Mtumishi wa Mungu Lilian Ndegi hafungui kinywa chake kwa mradi amefungua. Huwa naamini kila anapofungua kinywa chake, yale anayosema amekuwa tayari ameshayachakachua, na yakitoka yanakuwa ni kitu bora. Kwa kama uko hapa mtoto wa Living Water, niseme kwamba sio rahisi kupata wanawake kama hawa. It's a rare opportunity. And mimi niseme binafsi kwamba Apostle Ndegi, you've always been my mom in the fact kwamba napenda masomo yako, napenda maisha yako, na natamani kila siku niweze kujifunza kupitia wewe. Mungu akubariki, uendelee kuwa mfano bora wa mama katika nchi ya Tanzania. Nakupenda.
Wow, mchapie Bwana makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu mama yetu Mama Mary.
Nasikia kunyenyekea sana mbele za Mungu kuweza kupewa nafasi ya kusimama japo kuongea neno moja kwa ajili ya mama. Lakini kabla sijaongea, nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya malaika wa nyumba hii Apostle Ndegi, ambavyo amefanyika kuwa baba na mume na kiongozi ndani ya kanisa. Lakini nimshukuru sana Mungu sana kwa ajili ya mama. Wewe ni mama, na siwezi nikasema neno jingine, wewe ni mama. Narudia mara ya tatu, wewe ni mama. Nimefahamiana na mtumishi huyu wa Mungu, naamini ilikuwa ni mwaka 2006 kama sikosei. Mama amenilea. Nimefahamiana naye kabla sijawa mtumishi, lakini ameutoa utumishi ndani yangu.
Nilifanikiwa kuhudhuria darasa la Transformation Course mwaka kama sikosei 2012, miaka 12 iliyopita. Ndio darasa pekee lililonichonga na kunitengeneza na kunifanya niweze kuwa hivi nilivyo mpaka leo. Napenda utulivu wako. Napenda hekima yako. Napenda moyo wako wa kumcha Mungu. Mwanamke usiye na hila moyoni. Mwanamke usiyependa maneno. Mungu azidi kukubariki. Mungu akuongezee umri mrefu sana wa kuishi. Tanzania inamhitaji mwanamke kama wewe, ili wale wanaokuja nyuma waweze kupokea hekima na mafuta kutoka kwako. Asante kwa kunikumbatia. Asante kwa kunivuta karibu. Mungu akubariki sana mama. Wewe ni mwanamke hodari. Na leo najua nimeshapata muunganiko wa kiungu kutoka kwako. Lakini leo utafanyika tena kwa upya. Mungu akubariki sana mama.
Asante. Kofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Betty Zani, wanakumbatiana. Amen. Hallelujah. Living Water, piga makofi kwa
Asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu. Tunashangaa kwa ajili ya zawadi ya ajabu. Mungu yupo kila mahali, lakini Mungu hayupo na kila mtu. Hapa tumekuja kuchukua Mungu. Mungu ametupa mama zawadi ambayo hamna namna kuielezea. Kuna namna natamani niongee lakini najisikia kulia kwa sababu sikuwa hivi nilivyo. Lakini upendo wa mama, mama asante. Lakini mama asingeweza kama baba asingekuwepo. Nilikuwa natafakari juzi nyumbani, kana nasema baba alinoa shamba na kung'oa visiki vyote, akalipalilia na kulitifua, akapanda mbegu, akamwachia Lilian avune. Tunaona matokeo ya mama ni kwa sababu baba msitu wote alishaumaliza. Si unaelewa? Alishaumaliza. Mama, asante kutupenda. Usiku leo tuko mahali hapa, kila mmoja na chombo chake. Elisha yuko tayari, ana neno. Tumekuja kujifungia humu ndani, ana neno. Jaza kwa kadri uwezavyo, afu nenda kauze. Haleluya. Nimesema hivi, tuko hapa tumejifungia humu ndani kwa Elisha ambaye ana neno. Wewe tu vyombo vyako mwenyewe, si unataka nini? Kama na mapipa, kama na kijiko, kama na kikombe, ila mimi hapa nimebeba kahama nzima niko nayo hapa. Haleluya. Sasa tumejifungia humu ndani, Elisha ana neno. Jaza kwa kadri uwezavyo vyombo vyako mafuta, na ukitoka hapa nenda kauze. Haleluya. Nenda ukauze. Mimi nimekuja hapa mama, nimekuja na makamio ya moyo. Hakuna hata yodi moja ambayo itaanguka chini. Niko tayari kunywa. Mama, nakupenda na kufurahia. Yaani upo kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye nyama. Yaani upo tu, yani tu upo unazunguka ndani yangu kila siku, upo tu, upo tu, upo tu. Kwa namna pekee mno, mwanamke ambaye ana Mungu lakini hajawahi kujiposti. Si ana style fulani mama, huwezi kumwona amejiposti. Hata ukicomment vibaya hajibu. Yaani najiulizaga hivi huyu mtu anaishi wapi? Mama, zaidi ya Biblia tunamuona Mungu halisi kwa roho yake ndani yako. Nakupenda mama. Mungu awabariki wote ambao mko mahali hapa. Asante Mama Boya. Maana nikiwa niko dada mdogo mlinilea kule Calvary. Mungu awabariki. Amen.
Chapie Bwana makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Fiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Living Water, kwa ajili ya Baba Onesmo Ndegi na zaidi sana mama. Mungu akubariki mno mno mno. Na mimi namjua muda kutokea kwenye nani wa mama wachungaji, and from there, yani nakumbuka mama, actually the very first day I met you, kilichonifurahisha tulikuwa nadhani tunajitambulisha wote. Tulivyomaliza hiyo kikao cha mama wachungaji, ukaja ukanisalimia and you mentioned my name. Rohoni niko yani huyu mama na ukubwa wake na jinsi gani alivyo amekumbuka jina langu. Yani, and it really touched my heart. It really touched my heart. Lakini all in all ninamshukuru Mungu kwa ajili ya maono haya. Again, mimi transformation class ambayo nimesoma ya 33. I am not the same. Mungu awabariki, na mimi ninaamini yani kila mmoja wetu hapa kama hujapitia hilo darasa. Amenifurahisha pale mtumishi wa Mungu amesema amesoma la 12. Yani kama uko hapa hujawahi kulisoma hili darasa, I urge you uingie darasani kusoma, kwa sababu hautokuwa hivyo ulivyo, utabadilika. Mama, ninakushukuru kwa ajili ya upole wako, upendo wako, your loving spirit, your motherly spirit. God bless you so much. Binafsi mimi ninakupenda. Amina.
Chapie Bwana makofi.
Sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nami namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa neema ya kuwepo mahali hapa siku ya leo. Niseme tu kila wakati nikifika Living Water, hata kabla hapajajengwa, ni mahali ambapo palikuwa pananipa amani sana. Kuanzia zile sifa, maabudu. Nakumbuka nilikuwa nakuja hata na watoto wangu, yani tukiondoka tunaona tumepata kitu kikubwa sana. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Lakini niseme tu kwa habari ya mama, yani yale aliyosemwa na waliotangulia, yani yote ni zaidi ya 100%. Mimi mama nilimfahamu, tuna kikundi chetu ni cha wamama, tukawa tunatafuta mtumishi ambaye ni mama ambaye anaweza akazungumza na sisi kwa lugha ambayo tutaelewa, yani tuko kule professionals wasomi, lakini azungumze kwa lugha ambayo sisi tutaelewa na wasioamini watapata kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukapata Mama Lilian Ndegi. Nakumbuka siku ya kwanza tumekuja hapa, hatufahamu, hatujui, sisi sio maaposto, sio wachungaji, hatuna kanisa, lakini mama alitupokea, akatusikiliza na alikuja kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuja peke yake. Sisi kikundi chetu ni kidogo sana. Hakuja peke yake, alikuja na wamama wa Living Water. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema nini? Mama Lilian Ndegi ni mama ambaye ana mzigo na wanawake wenzake. Yaani ile wazungu wanasema women supporting women. Ndio mimi niliiona siku ile. Kwa sababu hatukuwa na watu wengi, lakini mama akaingia na kundi, kwa hiyo pakajaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namshukuru sana mama. Lakini pia ni mama wa kipekee. Mimi sio msharika wa hapa, lakini nastukaga kila mwezi mama anatuma maombi. Halafu maombi ambayo mimi nayahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua sisi ambao tuko maofisini huko, na sasa hivi nimeingia kwenye siasa. Kwa hiyo yale maombi nasikiliza mara ya kwanza, nasikiliza mara ya pili. Nasema jamani, Mama Ndegi sipo pale, hanioni, lakini katika ulimwengu wa roho ananiona kwamba anahitaji kunibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki mama, akubariki sana. Yaani namshukuru Mungu nimepata kuteuliwa kwenda kuwa mbunge Jumuiya ya Afrika Mashariki. Maombi yako ulianza mapema ukanifanyia njia. Yaani alikuwa anatoa unabii. Sijui kama unanielewa, kama vile niaweke hapo usikilize. Unabii wa namna nitafanywa mtu mkuu, wa namna ambavyo Mungu atanipigania, wa namna ambavyo Mungu ataniinua. Haleluya. Na
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kuwepo hapa naona ni neema tu ya Mungu.
Namshukuru sana Mungu kwa jioni ya leo kuwa mahali hapa, kwa kibali ambacho Mungu amenipa kuwa mahali hapa. Mara nyingi nikisimama mbele kuongea, hasa napokuwa hapa, nasikia machozi yanatoka. Na kwa nini nasikia machozi yanatoka? Ni kwa sababu jinsi ambavyo Mungu alinikutanisha na Mama Lilian Ndegi. Kwa hiyo haijalishi niko wapi, haijalishi yako mazingira gani ambayo pengine yangenifanya nisiwe hapa, lakini kwa vyovyote popote nilipo nikisikia sauti kwamba napaswa kuwa hapa, na kuwa hapa. Haleluya. Mimi ni mtoto wa Mama Lilian Ndegi by divine connection. Kwa hiyo kuwepo hapa nasikia niko nyumbani kabisa. Lakini kabla sijasema neno, nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta Apostle Onesmo Ndegi. Kwa sababu kama ambavyo wale mabinti wamesema, kama asingekuwa yeye leo tusingekuwa tunamsherehekea mama. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu wote ambao wako hapa, ambao unajua watumishi wa Mungu, najua kina mama yetu, nikimwona Mama Maboya naheshimu neema ambayo Mungu ameweka juu yako, kwa sababu ni miaka mingi tumekuona ukifanya huduma na unaendelea. Kwa hiyo sisi tunaokuja tunatiwa moyo. Kwa Mungu akubariki mama. Asante Mama Mary. Mungu akubariki. Tunapoona mnaendelea na mnapendeza ndani ya Kristo tunatiwa moyo. Nimshukuru Mungu mume wangu kwa kuniruhusu kuwepo hapa. Tumekuwa busy sana katika hizi wiki kadhaa, lakini namshukuru Mungu kwa sababu aliniambia nenda kwa mama. Yaani yeye akisikia tu kwamba nakuja kwa mama, ananiambia nenda haraka sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu mume wangu Pastor Jesse Jonathan. Lakini niko hapa kushuhudia kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yangu tangu nilipokutana na mama. Ni miaka kadhaa imepita, karibu miaka 10 sasa au zaidi kidogo, Mungu aliponikutanisha na mama. Nakumbuka wakati huo huduma ilikuwa imeshaanza, lakini imefika kipindi fulani cha transition. Kwa hiyo ikawa imetoka katika hali fulani ya udogo, Mungu anaendelea kuikuza. Na nakumbuka kipindi hicho kwa sababu ya majukumu mengi sana kama mama, mke, mfanyakazi, lakini pia mtumishi wa Mungu pale kanisani. Nikawa nakipitia kipindi ambacho sikielewi, yani sijielewi. Mwambie jirani yako alikuwa hajielewi. Sijielewi kwa sababu naona mambo ni mengi alafu sioni nafanyaje. Huu ushuhuda pengine unaweza ukamsaidia mtu mahali. Nikaanza kumwomba Mungu kwamba Mungu, nahitaji mtu ambaye nitajifunza kutoka kwake. Unajua hauendi tu kwa mtu. Hicho ni kitu ambacho nilijifunza, lakini lazima uombe. Kwa nikaingia kwenye maombi very serious, kwa kufunga kabisa kwamba Mungu, naomba unipe mtu ambaye nitamwangalia kama yeye anavyomwangalia Kristo, ambaye ni mama. Na siku moja katika Facebook nikiwa napita nikaona tangazo la mwanamke kiongozi. Sasa sikuja moja kwa moja, likapita hilo la mwaka huo, lakini nikawa ile sura tangu nilipoiona kwenye ile tangazo kwenye Facebook, ile sura ikakaa kwenye moyo wangu na kwenye akili yangu. Na siku moja kwa neema ya Mungu, baada ya muda kupita, nikakutana naye, sijui hata kama anakumbuka, Mlimani City. Na nilipokutana naye, kwa sababu ile sura iko, nikamsalimia na nikamwomba namba yake. Sijui kama anakumbuka, maana najua anakutana na watu wengi. Na kwa upendo kabisa akaniitikia, afu akanipa namba yake. Unajua sio wengi siku hizi watu wanatembea na mabodyguards, si ndio? Ndio. Lakini kwa unyenyekevu, upole, anijui, kumbuka anijui, akanipa namba yake. Na siku moja Mungu akaruhusu nimpigie simu, nikakutana naye. Wow. Siku niliyokutana naye aliniambia mambo ya moyo wangu. Kama yule mwanamke ambaye alikutana na Yesu akamwambia mambo ya moyo wake, kile kinywa chake ambacho ni kinywa cha Mungu kiliniambia mambo ya moyo wangu.
Sasa mimi nilifika anijui, nikajitambulisha, nikamwambia mimi ni nani. Kuna neno aliniambia. Sasa kadiri siku zinavyoenda ndio naendelea kuelewa. Akaniambia huu uhusiano wetu utakuwa kama uhusiano wa Jael na Debora. Sijui kama anakumbuka. Na kipindi hicho haikuklik, lakini kwa sababu ni neno lilotoka katika kinywa cha Mungu linaendelea kuishi ndani yangu. Na mwaka jana ndio nilielewa zaidi, wakati Mungu alinipa hiyo somo la Debora na nikalichimba na nikaelewa kile ambacho mama Mungu alisema naye. Lakini kwa ufupi sana, sikuwa hata nimemuelezea sana kuhusiana na kile ambacho kililileta. Lakini yale aliyoyasema, alikuwa anatoa mifano, anaongea, yalikuwa ni majibu kwenye maisha yangu. Asingesema kile alichosema, maamuzi ambayo nilikuwa nimefikia kuyafanya kipindi kile, leo nisingekuwa hapa. Mama, asante. Mwanamke mpole lakini jasiri, mnyenyekevu lakini anatambua nafasi yake. Huyu ni mama yangu Lilian Ndegi. Na mama, kama ulivyo na unavyoendelea katika Kristo, na mimi nakuja. Haleluya. Haleluya. Na ndivyo nilivyo katika jina la Yesu. Amen.
Chapie Bwana makofi ya shangwe. Pigie Bwana makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Happy Jesse. Bwana apigiwe makofi kwa ajili yake.